Leo nataka nikwambie kwamba wewe unayeteswa na mapenzi, ni kwamba unateswa na kitu ambacho ni kidogo kuliko wewe, kipawa na nguvu ambayo umepewa na Mungu. Mwanadamu yeyote amepewa mamlaka ya kumiliki, kuendesha, kutawala na kuwa tayari kushusha chochote ambacho si cha kimungu kwenye maisha yake ili kiwe subordinate. Kwa hiyo ukiona mapenzi yanakutawala, jua mwili umeupa sauti kuliko roho yako. Ili uweze kutawala mapenzi ni kuwa tayari kucondition mwili wako ili usiwe na hisia juu ya kile kitu ambacho unakiangalia. Mapenzi huwa siku zote yanaweza ya kufanya mtumwa. Mapenzi yanaweza ya kufanye mtu usiye na thamani. Mapenzi yanaweza kufanya uwe ni mtu ambaye hujielewi kabisa. Lazima ifikie hatua utofautishe kati ya mapenzi na upendo. Upendo ni kitu cha thamani kwa sababu kile kinabeba utu wa mtu kwanza, lakini mapenzi yanatanguza hisia zako kwanza juu ya mtu fulani au juu ya kitu fulani. Hisia yako juu ya kitu fulani inaweza kufanya uwe tayari kuacha kuona udhaifu pale, kuona tatizo pale, kuona kosa pale na ujimwage. Lakini upendo, unaona kosa sawa, lakini unasema ngoja nimsaidie huyu kwa sababu yuko au namfanya kwa sababu fulani. Kwa hiyo leo jiulize, ni mara ngapi mapenzi yatakuondolea thamani? Ni mara ngapi unataka kila wakati wewe unateswa na watu ambao hawakutambui, hawatambui thamani yako, lakini uko tayari kuumia, kuteseka, kuhangaika kwa ajili yao? Ni kweli uchumba au mchumba uliye naye huyo unamhitaji, lakini yeye mbona hakuhitaji? Ni kweli unamfanyia kila kitu, yeye mbona hakufanyii kila kitu? Ni kweli unampigia simu kila wakati, yeye mbona hapigi simu? Ni kweli unahitaji ndoa, lakini yeye mbona amesema hataki ndoa? Ni kweli wewe unasema siwezi nikampoteza huyu, lakini yeye mbona anasema anataka akupoteze? Mbona umesema oh my God, nikiwa na huyu ndo kila kitu kwenye maisha yao, lakini yeye akisema wewe sio kila kitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo unapoona mtu hakuhitaji, usilazimishe akupende. Kuna wakati ukifika ataanza kukulilia mwenyewe. Unachohitaji ni kuweka mipaka, kujikubali, kujithamini, kwa sababu kwa kila mwanadamu yeyote amepewa thamani kubwa kuliko kawaida ya kuweza kupata chochote kirahisi. Kwa hiyo urahisi utakaoweka wa kutawala fikra zako, mawazo yako, hisia zako, ili zisiweze kutekwa na nguvu ya kuendeshwa, basi ndo uwezekano wako mkubwa wa kupata matokeo. Leo ukibadilika, ukakubali kujithamini na kuamini kwamba kile ambacho unakililia kinaweza kukulilia, kile unachokitegemea kinakutegemea, kile unachokipigia magoti kinaweza kupigia magoti, ndugu yangu, hautoanza kusumbuka tena. Leo tengeneza uhuru wa kutolilia chochote hapa duniani, na kitu chochote unachokililia kianze kulilia na kuandama kila mahali. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.